Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo tunaanza maombi maalum kwa ajili ya kuombea hatima ambazo Bwana ametupa na kushughulika na maagano mbalimbali ambayo yamefanyika maeneo mbalimbali katika namna tunayojua au tusiyoijua. Kwa hiyo ni maombi ya kuombea hatima, maombi ya kuombea tulichokibeba, maombi ya kuombea viwango tulivyopewa, maombi ya kuombea ubora, efficiency ambayo Mungu ameiweka ndani yetu. Nini Mungu ameweka ndani yetu na madhabahu za adui zinazuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa neno la Mungu, Mungu alipotutengeneza sisi, alitutengeneza na ubora wa kupitiliza katika mifumo ya kibinadamu, kwa sababu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Maandiko yanatuonyesha wazi kabisa Mungu alipotutengeneza kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza, ule mstari wa 26, Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo ndani ya mwanadamu kuna sura ya Mungu, ndani ya mwanadamu kuna mfano wa Mungu. Sasa ile kuwa sura ya Mungu, kwenye Kiingereza wametumia God's image. Maana yake popote unapoonekana au chochote unachokifanya kiwe na image ya Mungu. Maana yake tuna expect kwenye kitu chochote unachokifanya kuwe na ubora usioelezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni sura ya nani? Ya Mungu. You are God's image. Danieli alipokuwa kule Babeli, walishindwa kumuelewa kama ni mtu au ni kitu gani. Walikuwa wanasema roho bora iko ndani yake. Hebu sema roho bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanashindwa kufananisha Danieli na watu wengine wa kawaida. Ilikuwa ngumu sana. Unamfananishaje Danieli na mtu mwingine? Unamfananishaje Danieli na mtu mwingine? Kwa hiyo waliishia kusema roho bora, roho bora iko wapi? Iko ndani yake. Sasa wanashindwa kuelewa hiyo roho bora imetoka wapi, inafanyaje kazi, ina operate vipi? Lakini waliishia kusema huyu mtu inaonekana kuna roho bora iliyoko ndani yake. Inaonekana kuna roho bora iliyoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo roho bora inaweza kuonekana pia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni sura ya nani? Ya Mungu. You are God's image. Sasa ile sura ya Mungu ndani ya mtu inaweza kufunuliwa, lakini hiyo sura ya Mungu ndani ya mtu inaweza pia kufichwa. Kwa hiyo unaweza kabisa ukawa ni sura ya Mungu, lakini ukaoperate kama kitu tu cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kuna mifumo imetengenezwa huku duniani ambayo inaweza kuzuia neema ya mtu isionekane wala isifanye kazi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Iko mifumo inayoweza kuzuia kitu ambacho mtu anacho kisionekane, kitu ambacho mtu anacho kisifanye kazi kabisa. Kuna mifumo inaweza ikazuia, na ndiyo maana ndege haitui popote. Bwana asifiwe. Yaani ile kwamba ni ndege ni likubwa, usio kafikiri linatua popote, alitui popote. Lazima litue mahali sahihi, mahali palipokusudiwa, hapo ndipo itatua. Kwa hiyo kama mfumo umeharibiwa, ile ndege haiwezi tua. Lazima itue mahali ambapo ni sahihi. Kwa hiyo kitu kilichoko pia ndani yako, kitu kilichoko pia ndani yako lazima kioperate kwenye mazingira sahihi. Lazima kioperate kwenye mazingira sahihi. Adui anachokitafuta ni kuhakikisha kitu kilichoko ndani yako kinazuiwa, kinazuiwa. Kwa hiyo ile kwamba kuna vitu havifanyiki haina maana kwamba wewe sio sura ya Mungu. Ila kumetengenezwa mazingira kuzuia hiyo sura ya Mungu isionekane, kuzuia hiyo sura ya Mungu isiwe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo sasa ni wajibu wetu sisi kupambana kile kilichozuiwa kifanye kazi, kile kilichozuiwa kionekane. Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo sisi ni sura, we are God's image. Lakini namba mbili, sisi ni mfano. We are God's likeness. We look alike, we operate alike. Yani tunaonekana kama yeye, tunafanya kama yeye. Fikiria mtu anayefanya kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria ufanye biashara kwa upako wa kiungu. Bwana asifiwe. Fikiria ufanye kazi kwa upako wa kiungu. Wakina Danieli ni mfano mzuri sana, kwa sababu unaona wale watu walisema roho ya miungu. Kwa hiyo kuna mahali walifika mahali walishindwa kusema tena roho bora, walisema roho ya miungu inafanya kazi ndani yao. Roho ya miungu inafanya kazi ndani yao. Yaani kuna namna Mungu alifunua ile sura yake, alifunua ule uwezo wake ndani ya wakina Daniel. Na ndio maana baada ya ile miaka mitatu kupita, Bwana Yesu asifiwe sana. Wote tunafahamu kwamba yule mfalme aliwaweka pale wakina Shadrach, Meshach na Abednego kwa muda wa miaka mitatu. Baada ya ile miaka mitatu kupita, nini kilichotokea? Baada ya ile miaka mitatu kupita, Biblia inasema akawaita, akataka kuonana na watu wote waliokuwa kwenye lile darasa ambao amewafanikisha kuwasomesha kwa muda wa miaka mitatu, akataka kuonana nao. Alikuwa anawapa chakula chake, anawapa mifumo yake, amewaunganisha kwenye system zake, lakini hakujua kwamba Shadrach, Meshach na Abednego hawakula chakula chake, hawakuingia kwenye ibada zake, hawakufanya walivyotaka yeye. Kwa hiyo baada ya ile miaka mitatu, Biblia inasema hawa watu wakaitwa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu, katika hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matoashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza, naye mfalme akazungumza nao. Na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama, miongoni mwao wote waliokuwa kwenye ile scholarship, miongoni mwao wote waliokuwa kwenye lile darasa, miongoni mwao wote waliohudhuria yale masomo, Biblia inasema hawakuwepo, hawakuwepo. Biblia inasema hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme Kuwaingiza mkuu wa matoashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza, naye mfalme akazungumza nao. Mstari wa 19, naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Daniel na Anania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme. Hawakuonekana waliokuwa kama Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego. Mstari wa 20, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Kwa hiyo Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli, Biblia inasema hawakuweza kulinganishwa na mtu yoyote, hawakuweza kulinganishwa, hawakuweza kufananishwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu ambalo mfalme aliuliza, wao walipojibu, majibu yao yalionekana kuwa bora mara 10 zaidi ya wale waliokuwa nao darasani, mara 10 zaidi ya wale waliokuwa wanafanya nao kazi. Katika kila jambo la hekima wao walionekana kuwa bora. Biblia inasema akawaona. Hebu sema akawaona. Kwa hiyo mfalme ndo aliona. Biblia inasema akawaona kuwa walifaa mara 10. Fikiria unakwenda kwenye tenda, unaenda kuomba tenda ya biashara, alafu unapofika pale wewe ndio unaonekana unafaa mara 10 zaidi ya wale competitors wako, wale ambao wanashindania kama wewe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haijalishi kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umebeba sura ya Mungu, wewe umebeba mfano wa Mungu, wewe una operate kutokea kwenye upako na neema na favor ya kimungu. Biblia inasema mfalme ndio aliwaona. Kumbuka huyu mfalme hatumikii Mungu anaotumikiwa na Shadrach, Meshach na Abednego. Anatumikia miungu yake, lakini ile miungu yake ilishindwa kuzuia kuona neema ambayo hawa watu walikuja nayo. Ile miungu yake ilishindwa kucooperate na wale ambao walikuwa wanatumikia upande ule. Kuna neema iliyoko ndani ya mtu, kuna taa iliyoko ndani ya mtu, kuna nuru iliyoko ndani ya mtu ikishaangaza, kuna nyota iliyoko ndani ya mtu ikishang'aa, haijalishi wengine wamekuja na miungu na uchawi wa namna gani, bado huyu mtu atakapoonekana, kilichoko ndani kitaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema iliyoko ndani itafanya nini? Itaonekana. Neema iliyoko ndani itaonekana. Sasa Ibilisi anajua kwamba ndani yako kuna kitu cha ziada. Na hapa ndipo ambapo mtoto wa Mungu lazima ujifunze kujua kwa nini tunaishi kwenye ulimwengu wenye vita, kwa nini tunaishi kwenye ulimwengu wa mapambano, kwa nini kila mahali Mtume Paulo anatusisitiza kuishi maisha ya vita. Unamwona akisema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Asemi kushindana kwao wao. Asa kushindana kwetu sisi, kushindana kwetu sisi. Sisi wakina nani? Sisi tuliolibeba jina la Yesu. Kushindana kwetu sisi. Maanake sisi kwenye kila kitu tuna mashindano. Kwa nini? Ibilisi anajua neema tulionayo, kibali tulichonacho, favor tulionayo, anajua aina ya utukufu tunaoweza kutembea nao, anajua aina ya viwango tulivyo navyo, anajua favor ya kimungu tulionayo, anajua nuru na taa tulionayo, anajua nyota zetu zinavyong'aa. Kwa hiyo mashambulizi na upinzani unaoelekezwa kwa huyu ni tofauti. Kwenye ulimwengu wa roho, neema ulionayo, kibali ulichonacho, favor ulionayo ni kubwa kwa kiwango ambacho adui atapambana mchana na usiku kuhakikisha anazuia hiyo. Kuhakikisha anazuia hiyo. Kwa unaweza ukaona kilichowapata hawa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ubora wao, uwezo wao, nafasi yao huwezi kushindanisha na mtu mwingine.
Walikuwa na efficiency isiyokuwa ya kawaida katika kila jambo la hekima, katika kila jambo la maarifa, katika kila jambo wao ni bora mara 10. Sasa ile kuwa bora mara 10 haina maana wana kitu chochote cha ziada. Nguvu za Mungu zimewafunika, utukufu wa Mungu umewafunika, kibali cha Bwana kimewafunika, neema ya Mungu imewafunika, upendeleo wa kimungu umefanya nini? Umewafunika. Maana yake nini? Maana yake nguvu za Mungu zinapokuwa zimemfunika mtu, zile nguvu za Mungu zinaendaga zinafunua kile kitu kilichoko ndani ya nani? Ya mtu. Na ndio maana sio kila wakati lazima uwe unajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anayejua kila kitu yuko wapi? Yuko ndani yako. Anayejua kila kitu yuko ndani yako. Mtume Paulo anasema sio mimi ninayeishi, bali Kristo anaishi wapi? Ndani yangu. Na ndio maana unapomtumaini na kumtegemea Mungu, haijalishi hicho kitu unakijua haukijui, una experience hauna experience, aliyoko ndani yako katengeneza kila kitu. Aliyoko ndani yako kaumba kila kitu. Aliyoko ndani yako ndo alimsaidia huyo aliyevumbua hicho kitu ambacho wewe kwako leo kinaonekana ni kigumu. Aliyoko ndani yako ndo alimsaidia huyo mtu akakivumbua hicho kitu. Leo huyo mtu kakuwekea na sheria kwamba ati wewe huwezi vuka hapo, huwezi pita hapo. Nani amekwambia huwezi pita hapo? Kuna wakati mwingine dunia inaweza ikakuwekea mpaka kwa sababu ya standards zilizoko duniani, na kwa sababu ya ule mpaka uliowekewa ukaacha kutafuta nguvu za Mungu zinazotakiwa kufunua kilichoko wapi? Ndani yako. Siku zote ng'ang'ana, Mungu umeniumba kwa sura yako, umeniumba kwa mfano wako, ulinipa kumiliki, ulinipa kutawala. Bwana Yesu, ninaomba neema itakayonisaidia kuvuka mahali ambapo dunia imenionyesha siwezi kuvuka, kutoka kwenye eneo ambalo dunia imenionyesha siwezi kutoka. Bwana Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba neema yako. Ndio maana tunaposoma maandiko tunamuona Yusufu anapoenda kwenye nyumba ya Potifa. Anapofika kwenye nyumba ya Potifa, kila kitu kinafanikiwa kwenye mikono yake. Hakuna popote Biblia inatuambia Potifa alimpeleka Yusufu shule, kwamba alienda kusomea business administration, kwamba alienda kusomea leadership, kwamba alienda kusomea reproduction system, kwamba alienda kusomea sijui business, kwamba alienda kusomea entrepreneurship, kwamba alienda. Hakuna mahali popote Biblia inatuonyesha kwamba Potifa alimpeleka Yusufu shule ya kusomea kitu chochote kinachohusiana na uzalishaji. Hakuna. Ila ndani ya Yusufu kuna sura ya Mungu. Ndani ya Yusufu kuna mfano wa Mungu. Yusufu anaweza kufanya kama Mungu. Na ndio maana tunaona maandiko yakituita sisi ni nani? Ni miungu. Anasema ninyi ndinyi miungu, wana wa aliye juu. Mungu alimwambiaje Musa? Alimwambia nitakufanya kuwa Mungu machoni pa nani? Pa Farao. Nitakufanya kuwa Mungu. Farao hata niona mimi, atakuona wewe. Na kila kitu nitakifanya ndani yako. Na kila kitu nitakifanya ndani yako. Na kweli Musa alipofika pale, wote mnajua kilichotokea. Kila kitu Mungu alikifanya ndani ya Musa, miujiza isiyokuwa ya kawaida, vitu vya kushangaza. Ilifika mahali Farao alimkubali Musa. Alikubali neema aliyokuwa nayo. Alikubali Musa hakuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo msingi wangu naotaka kukujengea siku ya leo, ndani yako kuna vitu vikubwa ambavyo sio vya kawaida, ila mifumo na mazingira yaliyopo yamevizuia visionekane, visitende kazi. Na wewe fikra zako zimezuiwa zisikubali kwamba kuna kitu kiko ndani yako kinachoweza kikaleta matokeo makubwa. Fikra zimezuiwa na nini? Zimezuiwa na mazingira, zimezuiwa na vitu unavyokutana navyo na vitu unavyovisikia na hali halisi iliyopo. Kwa hiyo kazi yako ni nini? Kung'ang'ana na Mungu wako, kung'ang'ana na Mungu wako. Mungu ulichoweka ndani yangu, Mungu ulichoweka ndani yangu, ubora ulioweka ndani yangu, vipawa ulivyoweka ndani yangu, neema ulioweka ndani yangu, Utiisho ulioweka ndani yangu, nguvu uliyoiweka ndani yangu, investment ambayo umeifanya ndani yangu, Mungu ninaomba udhihirishe hicho kitu. Kusiwe na roho zozote zinazozuia udhihirisho wa neema, udhihirisho wa nguvu, udhihirisho wa vipawa, udhihirisho wa baraka. Kusiwe na kitu chochote kinachozuia, kusiwe na kitu. Na ndio maana mwanadamu yoyote unayekutana naye usimdharau, kwa sababu hujui kilichoko ndani yake. Hujui kilichoko ndani yake. Ni swala la muda, ni swala la majira, ni swala la wakati. Ndani ya watu kuna vitu. Kuna siku unakutana na mtu wanakwambia yule ni fulani, unasema ni, umesema ni fulani huyo, nini kimempata? Nini kimetokea? Kwa nini? Namna alivyoinuliwa. Unaweza ukaanza kutafuta shule aliyosoma, unaambiwa hajasoma shule yoyote. Unaweza ukaanza kutafuta nini kimetokea, nini kimefanyika. No, hiyo neema alikuwa nayo ndani, ila ilikuwa imefanya nini? Imezuiwa, ila ilikuwa imefichwa. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nebukadreza alifikiri ile timu yote aliyokuwa nayo pale, alifikiri ni watu wanaofanana. Hakujua kuna watu wa tofauti, hiyo hakujua. Hakujua kuna watu wanaomtafuta Mungu tofauti, hiyo hakujua. Hakujua kuna watu wanaotaka kuinvest tofauti, hiyo hakujua. Kumbe wenzake miaka 3, hebu sema miaka 3. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mimi sijui wewe umeomba miaka mingapi, lakini wakina Shadrach, Meshach na Abednego waliinvest miaka 3 wanaombea kitu hiki. Sisi hapa tunasoma kila siku habari za Daniel aliomba siku 21. Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Daniel, maombi yao yalikuwa ni 3 years. Wamegoma, wamegoma kabisa kujihusisha na kitu chochote cha ufalme. Wamegoma miaka 3, wanaomba, wanaomba. Maana tunaona kwenye ile Danieli 1:8, Danieli ndiye aliyesema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake kuwa hatojitia unajisi. Danieli alisema sintajitia unajisi, akawashawishi na wenzake. Kwa hiyo wakakubaliana, hatunajisiki. Unapokuja kusoma huku mbele ndio unaona baadaye, baada ya huo muda mfalme anapowaita hawa watu wamefanya investment. Na ndio maana mtoto wa Mungu nataka uelewe vitu havitokei tu. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Vitu havitokei tu. Sura ya Mungu iko ndani yako ndio, lakini imezuiwa. Mfano wa Mungu uko ndani yako ndio, lakini umezuiwa. Vipawa na karama viko ndani yako ndio, lakini vimezuiwa. Na wakati mwingine unatengenezewa na mazingira ya kuhakikisha hivyo vitu havifanyi kazi. Kwa nini Nebukadreza awaite hawa watu alafu aamuru watembee kwenye mfumo wake, watembee kwenye mfumo wake, watembee kwenye vyakula anavyokula yeye, watembee kwenye ibada za pale Babeli, watembee kwenye system zote za pale Babeli? Kwa nini anafanya kitu cha namna hiyo? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wanajua kabisa wanazima taa zao. Kwenye ulimwengu wa roho wanajua kabisa wanaharibu nyota zao. Kwenye ulimwengu wa roho wanajua kabisa wanaharibu mifumo yao ya kiutendaji, wanaharibu kabisa system walizotoka nazo huko walikotoka. Wanawabandika kitu kingine, wanawabandika kitu kipya. Kwa hiyo wengine wote walibandikwa kitu kipya, haijalishi walikuwaje, walibandikwa kitu kipya kulingana na miungu ya Babeli inavyotaka, ikashindikana kwa watu hao watatu. Na ndio maana siku walipofika kwa mfalme, kwenye kila neno mfalme alipouliza walionekana bora mara 10. Hivyo usifanye mchezo kuonekana bora mara 10 ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa bora bora, basi hata wangekuwa bora mara 2. Bwana asifiwe. Au wangekuwa bora mara 3. Unakuwaje bora mara 10? Unakuwaje bora mara 10? Hawa watu wengine ina maana hawahitajiki kabisa. Ina maana hawahitajiki kabisa. Maana yake kwenye kila kitu tutawaita kwanza hawa. Alafu hawa wakishatoa solution, wakishasema nini kifanyike, tukishawaita hawa wakatoa solution, wakasema nini kifanyike kwenye kila kitu, kwenye kila kitu.
Alafu sasa ndio tutasema wale wengine sasa tuone kama wana kitu cha kusaidia. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ninachotaka kusisitiza ndani yako ni kitu gani? Hakuna kitu kinatokea tu. You have to invest. Lazima kuwekeza kwenye maombi. Na ndio maana Ibilisi anakupiga vita usiwekeze kwenye maombi. Anakupiga vita usiwekeze kwenye maombi. Kwa sababu tunaposoma kwenye maandiko hawa watu hakikutokea tu. Hakikutokea tu. Na unajua baada ya hapo nini kilitokea? Walikuja kuwa viongozi wakubwa kwenye uliwali wa wapi? Wa pale Babeli. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini tunaona kitu kilichoenda kutokea tena mbele yao. Hata walipofanyiwa fitina kwa sababu ya wivu, bado Mungu aliwatetea. Bado Mungu alijifunua kwao. Tanuru la moto liligoma kuwachoma na Yesu alishuka kwenye moto. Lakini leo tukisoma habari za Yesu kushuka kwenye moto na jinsi alivyowatetea Shadrach, Meshach na Abednego, tunaweza tukaona ni kitu cha kawaida. Sio cha kawaida. Hawa watu waliinvest. Hawa watu waliinvest. Usifanye mchezo kufunga miaka 3. Maana kule ni kufunga. Umegoma kula kitu ambacho mfalme anataka ule. We labda kama hujawahi kwenda kwa mfalme. Lakini usifanye mchezo kwenda ikulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikulu kila kitu kinavutia, kila kitu kinapendeza, kila kitu ni kizuri kwa macho haya ya damu na nyama. Alafu uwe ikulu useme sitakula. Utafute mpaka mazingira, mpaka yule bosi wa pale ujaribu kumtafuta na kumuomba, bana tufanyie siri, ili mheshimiwa asije akafanya nini, akajua kwamba hatuli hiki chakula. Iwe siri yetu sisi na wewe. Hiyo sacrifice sio ya kawaida. Hiyo sacrifice sio ya kawaida. Alafu bora basi kiwe kitu cha kufunga basi siku 7. Sasa nilifunga siku 7. Nilifunga siku 21. Nilifunga siku 40. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulijizuia siku 40. Wenzako walijizuia miaka. Miaka. Mpaka kile kitu walichokuwa wanakitafuta, kwa sababu miungu ya pale ilikuwa ina nguvu sio ya kawaida. Ilikuwa inazima kabisa kitu walichokuja nacho. Kwa nini ninachotaka uone, adui anaweza akapambana kwa namna yoyote ile kuzuia kabisa kilichoko ndani yako au kukizima kabisa. Lakini hiyo haina maana hakipo. Tunaenda sawa, mtoto wa Mungu? Kwa unawajibika kuita nguvu za Mungu, unawajibika kuita damu ya Yesu, unawajibika kuita mamlaka ya mbinguni, unawajibika kuita upendeleo wa kimungu, kushughulika na kila kitu kinachozuia usitembee kwenye kiwango kilichokusudiwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hii ndio sababu lazima tuombe kwa ajili ya hatima zetu. Lazima tuombe kwa ajili ya neema zetu. Lazima tuombe kwa ajili ya majina yetu. Lazima tuombe kwa ajili ya kibali chetu. Lazima tuombe ili nguvu za Mungu ziingilie kati, tutembee kwenye kiwango Mungu alichokikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Bwana. Kwa hiyo tunatembea kwenye hayo maombi. Nini Mungu? Nini Mungu umeweka? Nini Mungu umeweka ndani yangu? Nini Mungu umeweka ndani yangu? Ni wapi nimeshakamatwa kwenye mitego ya Kikalidayo? Na kama kuna vyakula nimelishwa ili hicho kitu kisije kikaonekana, damu yako iingilie kati. Damu yako iingilie kati. Maana inawezekana umeshakula vile vyakula vya kule Babeli na tayari vimeenda vimezuia. Damu yako Bwana iingilie kati. Damu yako Bwana iingilie kati. Inawezekana umeshaingia kwenye mitego ya adui, kwa sababu shetani hahangaiki na kila mtu. Kumbuka tulikotoka. Shetani hahangaiki na kila mtu. Anahangaika na mtu ambaye taa yake inawaka. Anahangaika na mtu ambaye nuru yake inang'aa, nyota yake inang'aa. Huyu ndo atamwekea vikwazo, ndo atamwekea mitego, huyu ndo atashindana naye, huyu ndo atahangaika naye. Kwa hiyo kuna mahali utapewa vitu, lakini vile vitu vimelenga kuzima kilichoko ndani. Kuna wakati utalishwa vitu, lakini vile vitu vimelenga kuzima ulichobeba.
Kuna wakati utakutanishwa na watu, lakini wale watu wamelenga kuzima ulichobeba. Kuna wakati utapitia mambo magumu, lakini hayo mambo magumu yamelenga tu kuzimisha kile kilichoko ndani yako. Ndio maana siku zote lazima umtazame mteteaji wako kuwa yuko hai. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapoenda mbele za uso wa Mungu tunamwambia Mungu, kama kuna mahali popote nimeshaingia kwenye mtego wowote, ukautegue huo mtego kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu chochote nimeshabebeshwa, ninakitua kwenye msalaba. Kama kuna jambo lolote limeshafanyika, nguvu zako ziingilie kati. Na kama kuna madhabahu zinazoshindana kuhakikisha kilichoko ndani yangu hakionekani, damu yako initetee. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaweza ukashika na sadaka yako ambayo Bwana amekupa. Ninaomba unyanyue mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yako unitakase, kwa damu yako unisafishe, kwa damu yako uniumbe upya, unitengeneze upya kwa jina la Yesu. Inawezekana kabisa kuna mitego nimetegewa na imeninasa. Leo ninaita damu yako iingilie kati kwa jina la Yesu. Ninategua kila mtego wa kipepo, wa kichawi, wa kiganga kwa damu ya Yesu. Inawezekana kuna vitu nimepokea, nimekula, lakini vimeelekezwa kuzuia ile neema iliyoko ndani yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninabatilisha mamlaka yoyote, ninabatilisha nguvu yoyote inayoshindana ili kuzuia ule ubora uliouweka ndani yangu, ili kuzuia ile nguvu uliyoiachilia ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila elimu ya Kikalidayo, kila chakula cha Kikalidayo ambacho umekula kwa kujua au kwa kutokujua, kila ulichopokea ambacho kimefanyika mtego, kila ulichojiunganisha nacho ambacho kimefanyika mtego, kuzimisha neema, kuzimisha taa, kuzimisha maono, kuzimisha uwezo ulioko ndani yako, leo kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ule